Hata nikienda pale na vijimbo vyangu mwenyewe. Oh mama shughuli, nanitafutia neno, we kiwembe sina, oh nanyolea meno. Mimi shughuli yangu na natamba nayo kama kawaida. Hapa mwenyekiti kajikanyaga. Lazima nisimbe. Kwanza hizo mbombo zangu pale. Kwa kunitumikisha tumikisha hapo shughuli. Anatubwaga mwenyekiti kweli.
Ah, kulikoni we bwana?
Hivi wewe una akili kweli wewe?
Maana naona leo mapema tu tayari umeshavesha, yani ile ueleweki yani.
Swala la mimi kuvesha wewe linakuhusu nini? Mimi hivi ndio vitu vyangu. Hivi ndio vitu vyangu. Sisi wengine tuna zambe. Zambe mambo yananyosha. Alafu usichokijua hapa kuna kitu cha msingi ambacho kimenifanya mimi leo niwe kule.
Kitu gani cha msingi kwa kweli? Unaona uko sawa mwenyewe.
Wewe kwa akili zako fupi unaweza kuona mimi sipo sawa. Ila mimi kwenye akili timamu najiona nipo sawa. Alafu kingine Mbwiga, wewe unanipotezea muda. Maana mimi kuna sehemu nawahi. Kunisimamisha kwako hapa utanifanya nikose vitu vingine vya msingi. Mwenyekiti anaozesha binti yake. Harusi leo anaolewa.
Harusi anaolewa?
Akwambie nani wewe na shoga una? Harusi leo anaolewa. Alafu kinachoniuma mimi roho, mwenyekiti mimi hajanitaarifu mimi shughuli. Mwenyekiti wako kunitaarifu mimi shughuli kweli? Kweli mwenyekiti mimi nasikia tu kwa watu kwamba mwenyekiti anaozesha mwanawe. Mimi mwenyekiti ananitumia kwenye majambo yake mengi. Na mimi nafanya hivi nanyosha. Leo hii mimi sijui mwenyekiti kinachotoka kunitoa roho, sijui ule ubwabwa, sijui nini, lakini nashukuru Mungu. Taarifa ninazo, shughuli ninayo na natamba nayo. Hapa nilipo ndo naelekea huko.
Subiri kwanza bwana, hem punguza pombe zako. Harusi ya mwenyekiti au anaozesha mwanawe?
Mwenyekiti anaozesha binti yake harusi, manake hapo harusi ndo anaolewa. Sasa mimi nawahi. Tutaonana baadaye. Ah, achana naye. Mbwiga, mimi nawahi ubwabwa. Nafikiri tunaelewana.
Kuwa makini.
Shoga yangu, umeshavuka hatua moja na kuendelea hatua nyingine mbele. Kwa sasa unaolewa, unatoka kwako na unaenda kwa mume wako. Nakusihi tu shoga yangu ukatulie, kwa sababu sisi wanawake tunakuwaga na mambo mengi. Kwa hiyo kamheshimu tu mume wako na utulie, hilo ndo jambo la msingi. Alafu usije ukatutia aibu sisi wasichana tukaonekana kwamba eti umeenda leo kesho ukarudi. Hilo jambo itatufezesha sana hapa mtaani kwetu. Kwa hiyo wewe nakuomba tu ukatulie shoga yangu, nakupa baraka zote uende. Wapo ambao walisema kwamba wewe utakuwa uendi, lakini leo mambo yamenoga na unaondoka sasa, unaolewa. Hii ni unaenda kuanza maisha mapya sasa. Furahia ndoa yako. Nadhani umenielewa. Kuwa na furaha, kuwa na amani. Haya ni mambo ya kawaida tu, na nahisi utafurahi wewe mwenyewe ukienda huko. Kikubwa tu ukafanya kama nilivyokuambia, zingatia. Najua umeambiwa mengi na watu wengi. Kwanza usiwasikilize watu wa pembeni. Cha kufanya wewe dili na mume wako na mambo ya ndani, na ukisikia neno sio tu kurupuke, inabidi uchunguze na usiwe mtu wa hasira na ghadhabu. Mheshimu mume wako, sawa? Nadhani umenielewa.
Mwenyekiti uko wapi? Mwenyekiti!
Wewe kijana wewe.
Wewe mwenyekiti. Ah, mimi sitaki salamu yako. Mimi naomba kwanza nikuulize kitu. Mwenyekiti wewe, mimi ndugu yako. Na mimi wewe ni ndugu yangu, na maana lako langu langu lako. Mwenyekiti, hautukana nalo. Tukirudi sasa kwenye sheria ya Jamhuri ya Muungano. Maana yake sisi wananchi wako ni jamhuri. Wewe mwenyekiti ni muungano. Kwa pamoja tunapata Jamhuri ya Muungano. Hiyo sasa ni mila ya kisheria hapo kiserikali. Kwa kuwa ni mwenyekiti. Lakini mwenyekiti wako kosa kunitaarifu kweli shughuli ya binti yako unaozesha kweli mwenyekiti kweli. Mimi nisikie tu huko ti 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 nikapata kwa mwenyekiti. Ndio nafika hapa kweli.
Wewe Kigaga, unataka kuniharibia shughuli yangu nafikiri. Tambua kabisa, mimi ni mheshimiwa na mimi ni binadamu. Mbona kupo hivyo Kigaga?
Mwenyekiti hapo hapo kwenye uheshimiwa na ubinadamu. Kweli nakubali ni mheshimiwa, lakini kwenye ubinadamu wewe hauna ubinadamu.
Tume.
Kwa sababu mimi nilikuwa nasikia kwa watu, oh, mwenyekiti yule mwana mtafanya mambo yote, ikifika kwenye sekta ya kula yule ana roho mbaya. Mwenyekiti kwa ubwabwa hafai. Sijui nini, mimi nikala yule ndugu yangu. Lakini kweli najionea mwenyekiti, shughuli yako mimi kuninyima ubwabwa kweli. Hivi kweli? Ah, ngoja niongee. Yaani jamani, mimi mwenyekiti kwanza kuniharibu shughuli. Ah, nyinyi si mnaona? Ah, mwenyekiti umekosea. Ah, wote wamealikwa ndio maana wamekuja. Mbona kuniambia nini mwenyekiti? Umenikosea sana. Isitoshe mimi ni mpambanaji kwenye majambo yako mengi. Wewe unajua mwenyekiti. Haya. Haya. Harusi leo anaolewa mimi kusikia juu kwa juu. Mwenyekiti haina shida. Baba. Msipige hapa nirudi hapa.
Usitaki kunidhalilisha. Mimi ni kweli nimekosea. Lakini haistahili uje pale uzime ngoma.
Ah, ningefanyaje?
Kama shida yako ni.
Huyo nialika shughuli. Nialika.
Shughuli si ndio ushaiona tayari. Sasa tunachotaka basi. Ungeniita pembeni. Ungenieleza taratibu.
Kwa hiyo tunafanyaje? Wanasemaga yeye kidoezi hana hasira. Haya, nimeshapunguza hasira. Unafanyaje?
Punguza ngenga. Punguza tantalila. Mimi nitakupa hela hapa kidogo kwa baadaye kisha ngoma. Ila tuache kwanza tusherekee, tukishamaliza baadaye mimi na wewe nitakupa pesa.
Mwenyekiti, mambo ndo kama hayo. Kwenye siku ambayo umeongea point, mwenyekiti umeongea point. Kwa maana lazi ndio hivyo, mtu anaomba lazi, kuna chochote kitu kidogo mambo yaende.
Basi sawa, basi tuache vijana wakapige ngoma ile.
Twende mwenyekiti. Ah, twende, shida ina shida.
Vijana, pigeni ngoma, pigeni.
Ngoja kwanza tupige ngoma mwenyekiti. Kiatu chako kama kiatu chako. Kiatu changu kipo wapi kimoja?
Sasa unamuuliza nani kiatu chako?
Mwenyekiti, mimi na akili timamu. Nimekuja viatu vyangu vyote viwili, kimoja kiko wapi? Yaani mwenyekiti, shughuli hujanialika. Na bado nimekuja mnaibia viatu vyangu. Mimi nakuibia viatu kwa shughuli ya mwenyekiti mimi. Viatu vyangu. Mwenyekiti, yuko kukosea nini? Shughuli hujanialika. Nimefika hapa kwa sababu zangu.
Achana naye mlevi huyo. Yaani sisi wote tufunge shughuli mtu mmoja.
Wewe ni mlevi. Mimi mlevi. Mlevi mama yako.
We kijana, wewe unaniharibia shughuli ya mwanangu. Mwanangu mimi huyu wa kwanza. Hii sherehe yake. Mbona kuniharibia?
Ewa.
Hichi mimi nachukua.
Baba. Baba mwenyekiti. Chairman baba. Hivyo chukua tena hiyo mpelekee zawadi. Bi harusi. Mwambie bwana zawadi yako imetoka kwa Kigaga. Hata sina shida naye. Mpe zawadi yake. Ah, ulevi huyo.
Pigeni ngoma vijana.
Piga ngoma, piga ngoma, piga ngoma. Twende, twende, twende. Piga ngoma.
Vijana pigeni ngoma, pigeni.
Huko nilikotoka nimeacha mkutano, wasiojua ushoga waje waone mfano.
Dada, kwa nini umemleta mtoto kwa Nanguma?
Ndugu wangu, mimi mwenyewe hapa sielewi. Mimi nimevurugwa. Mimi sikujua kabisa kama anakuja hapa. Na Nanguma anajulikana kabisa kama ni mtu hatari, kijiji kizima tunajua. Mimi ningejua mwanangu ningeleta kwa sehemu kama hii. Mimi mwenyewe sielewi. Na sitokubali kabisa mwanangu nimwache kwenye sehemu hatari kama hii. Lazima nifanye kitu. Umenielewa? Wala sio na hofu. Mimi mwenyewe hapa sielewi, lakini nitakuja kuelewa tu, nitapambana mwanzo mwisho. Umenielewa? Yaani, hebu tutoke, tutoke.
Shoga yangu hii kali ya mwaka.
Hapa tupo kwa Nanguma. Hizi taarifa tuachane nazo. Tutaenda kuongelea nyumbani.
Tutaenda kuongelea nyumbani vipi?
Elewa basi.
Mimi sijapenda. Haikutakiwa huyo mtu tumlete hapa.
Tuondoke.
Shoga yangu, mbona sielewi kumleta huyu mwali hapa kwa Nanguma? Kwani huyu ifi yake au mumewe?
Shoga yangu, hata mimi pia sijaelewa. Maana hata siku moja sijawahi kumuona kaka wala mjomba nyumbani kwa Nanguma. Anaishi mwenyewe peke yake, anaishi mwenyewe.
Shoga yangu, lakini tuyaache.
Asanteni sana kwa ushirikiano wenu. Hakika leo mmefanya jambo jema sana. Na waruhusu kutoka katika mji wangu kwenda katika miji yenu ili muweze kuendelea na shughuli zenu.
Wewe kama mjomba, umeona swali lilotokea hapa? Aliko sawa kabisa, inakuwaje?
Mimi mwenyewe hata sielewi hapa. Naona tu hapa mawenge mawenge kibao, kwani imekuwaje?
Sasa uelewe anaelewa nani kama sio wewe? Wewe mjomba, unaona kabisa binti yako imeingia kwenye matatizo. Unamwacha vipi hapa? Mimi sikubali. Nataka niondoke na binti yangu.
Jamani, Nanguma anaingia ndani yule. Na mnamjua mwenyewe. Hapa kitachotokea hapa tatizo hilo. Mimi jamani nilikuwepo hapa.
Wewe kama mjomba, unamwacha vipi binti yako? Unamwacha kwenye sehemu pagumu kama hivi? Unakubali vipi? Yaani kirahisi rahisi tu.
Kwenye matatizo hakuna ujomba. Jamani, nilikuwepo.
Odi. Odi odi. Wenyewe.
Baba harusi. Baba harusi. Mshenga. Baba harusi yuko wapi?
Asifahamu mwenyewe, tokea nilipofika hapa nimeona mlango wazi, sijajua mwenyewe kama yupo wapi. Vipi mbona kama umechanganyikiwa?
Yaani sio kama nimechanganyikiwa babangu. Mwanangu harusi nimemwozesha sehemu kubaya sana. Nimemwozesha kwa Nanguma.
Kuozesha mwanao?
Eh.
Mwanao ule tunachumbia sisi nilileta nini tarehe ya ndoa leo?
Ndio huyo huyo.
Aha. Maana leo nimekuja kuleta tarehe.
Mungu wangu. Mambo yashaharibika babangu.
Babu harusi kanipigia simu na familia yake, bwana tupelekee tarehe ya ndoa, tarehe fulani tunataka tuje kuchukua jiko.
Sasa leo unaniambia umeshaozesha, umeozesha kwa nani? Mshenga alikuwa nani huyo? Uliniona mimi au ulimuona nani?
Nashangaa baba harusi simuoni. Yeye shikilia tu, wewe ndio kusababisha matatizo yote haya. Yaani mtu mwanaume kwani asichanganue ile neno? Yaani yeye ndio kila kitu aloharibu, yaani yeye. Mshenga. Yaani ndio mambo yashaharibika.
Ah, basi sawa, nitakuja baadaye ili nikuja nije kukutana na mumeo.
Haha ni kwake michizi poyoyo, usiende mbali nami, wewe ndo tulizo la moyo. Baba, habari?
Mama, kwema?
Kwema za wakati.
Ah, safi.
Vipi, umefanikiwa?
Ah, sijawahi kufanikiwa. Kule bwana nimeenda sijafaulu, yani sijatoboa kifupi.
Baba, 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 baba. Baba. Baba! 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 Baba, hapana baba! Baba usiniache! Baba! Baba! Baba yangu baba!
Msitu wa vibanzi, mambo mengi haunijitunge kitanzi. Toka enzi, kumbe mababu walikuwa na ugomvi. Vita vya panzi, furaha kwa kunguru mnyongaji. Niwe mwazi ili tupate ukombozi. Wanakufa leo, wengine walikufa jana, wakifa usiku, wengine wanakufa mchana. Nini chanzo? Nataka maelezo, sio kwa wazee wakubwa, hata vijana, wasichana wadogo kwa wavulana. Nini chanzo? Nataka maelezo. Kilichopo kwa msitu, msitu wa vibanzi, msitu, msitu, msitu wa vibanzi, msitu. Kafungwa miaka mingi msituni na hana uwezo wa kutoka, wa kumtoa huko ni nani? Na mganga anataka madaraka. Ona vitovu vya watoto vyatolewa, na yule binti kagoma kuolewa. Chanzo ni mganga. Vifo vya watu vyatokea hadharani, maiti wanaziokota.